E bana, nilipata bahati tena kukutana na braza yangu hapa bwana. Lengo ni kuitengeneza Tanzania na lengo kujua kuwa miayusho kwa upande wake yeye, labda miayusho gani ambayo huwa anakutana nayo. Braza, mambo vipi?
Sasa hivi hali bwana.
E bana, kwa jina unaitwa nani?
Bwana naitwa Michael Chinyuka aka Kibati.
Michael?
Michael Chinyuka aka Kibati.
E bana, sawa. E bana, kwa upande wako wewe Tanzania au Ikiburugu, miayusho gani ambayo labda unakutana nayo?
Da bwana, sisi huku bwana nimeshutana kutana nao bwana kwa askari tukamata ovyo bwana.
Maaskari wanawakamata ovyo kwa sababu gani?
Da bwana, ana sababu yote ya msingi, akitaka kuja kuunga tu anakuja anaunga anaondoka zao, anatuonea sana.
Anayetuangalia Mbeya kule, Arusha kule, neno kuunga ina maana gani?
Anakuja anachukua hela kidogo anaondoka, ndo kamata makosa, anapiga faini tu, faini ambazo eleweki. Wewe unakamata usiku na ambao 90,000 90,000 unaipata wapi?
Au ni maaskari?
Sungusungu tu.
Au ni sungusungu?
Eh, askari jamii.
Ah, kweli?
Eh, kweli.
Una uhakika
Na uhakika huo.
Da. Eh bana, sawa. Kweli haya ni maneno ambayo ya mtaani, yale ambayo yanayojiri kwa namna moja ama nyingine. Umeona bana? Lakini vile vile brother, na swali langu hapa ambalo nahitaji nikuulize labda kwa namna moja ama nyingine.
Eh, niulize tu.
Eh bana, brother, wewe una demu au?
Ah, mimi sina demu.
Una mke?
Na mchumba.
Una mchumba?
Eh.
Hivi ni kiwango gani ambacho cha kwanza yani ulichowahi kuonga ni kiwango gani?
Da, mwanangu nimeonga hadi 500,000.
Ha? 500,000 ina sifuri ngapi?
500,000 na sifuri kama tano hivi.
Ah, neno kama ina maana unamaanisha yani huna uhakika.
Ndo 05.
Yaani 05.
Eh.
Inaandikwaje hiyo 500,000?
Inaanza 500 inakuja mstari pale kati au sio 003.
Hiyo inakuwa sio 500,000 brother.
Eh, inakuwaje?
Hiyo inakuwa sio 500,000.
Laki ngapi?
500 mkato.
Eh.
Hiyo inakuwa 500,000 kweli?
500,000 hiyo.
Kweli?
Eh.
Eh bana, sawa. Kuna swali lingine ambalo nahitaji hapa nikuulize ndugu yangu kwa namna moja ama nyingine. Lile swali la kwanza uliweza kulijibu vizuri tu, ila nilikuwa na kuchallenge tu. Eh bana, swali mwaka 1978 nchi ya Marekani iliweza kupakwa rangi, yani ile rangi ya kijani, nchi ya Marekani.
Bendera yake kwa kifupi.
Ya, sio bendera, yani nchi ya Marekani ilipakwa rangi mwaka 1976. Tanzania ilipakwa rangi mwaka 1961. Taratibu za kupakwa rangi inarudia hivi sasa mwaka 2018 Tanzania inapakwa rangi kwa mara nyingine. Wewe kwa upande wako wewe labda ni rangi gani ungependekeza iwepo kwenye kupakwa rangi ya Tanzania?
Mara ya kwanza ulisema Uingereza ilipakwa rangi ya kijani.
Marekani ilipakwa rangi ya kijani mwaka 1976.
Tanzania ilipakwa rangi gani?
Mwaka 1961 Tanzania zilipakwa rangi nne.
Ehe. Kwa hiyo ataka tuongeze rangi ngapi pale?
Ndio nakuuliza wewe, ungepende pendekezo lako wewe labda ni rangi gani ambayo ijumuishwe au ni rangi gani ambayo inaweza ikatolewa pale?
Ah, pale toa kwanza rangi ile nyeusi bwana.
Nyeusi ina maana kuwa ni watu na ambao ni sisi watu weusi.
Ah, kisa wengine Waarabu.
Ha? Wewe ni Mwarabu?
Mimi Mwarabu.
Mwarabu wa wapi?
Mimi Mwarabu wa Dubai, au hujui?
Dubai. Dubai iko wapi?
Dubai ipo huku.
Huko wapi?
Huko kwa kaskazini huko ndipo Dubai.
Ah, kaskazini mbele tunaipata Musoma pale.
Ndio huko huko mbele mbele utakuta Dubai. Ndio mimi niko wewe Mwarabu. Si unaona? Angalia. Mwa ndani kwa upe humo. Mimi na maana muda wote na benjula nje ndani kwa Mwarabu. Au mjui?
Na bwana sawa bwana. Bwana ni kiroho safi sana. Tumepata bahati ya kukutana na washikaji hapa. Swali ambalo alikuwa nimemuuliza amelijibu vizuri, lakini vile vile hata wewe ambaye uko nyumbani unaweza ukatembelea kwenye website yetu ya www.cvmedia.com, lakini vile vile unaweza ukatuangalia kwenye YouTube channel yetu inaanza na neno CV Media, lakini vile vile unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Facebook na Instagram CV Media, lakini vile vile kwenye Twitter tunapatikana kama CV Media 2. Ni follow mimi kupitia Facebook, Twitter na Instagram kupitia Kabwela Msikivu _TZ.